Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, kanda ya Ziwa, Afrika Mashariki na ulimwengu mzima kwa ujumla, ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Geita Gold wakiwa wenyeji katika uwanja wa CCM Kirumba tarehe 18 ya mwezi wa 12 2022 wakiwaalika Simba Sports Club, ambapo kwa upande mwingine kuelekea katika mchezo huo tuna ni mchezo ambao unavuta hisia za mashabiki wengi kwa sababu ni mchezo mkubwa. Geita wako katika fomu, Simba wapo katika fomu. Kuelekea katika mchezo huu tunaona kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC ukiwa ni mzunguko wa pili, klabu ya soka ya Simba Sports Club wako nafasi ya tatu wakiwa wamecheza michezo 15. Klabu ya soka ya Simba wameshinda michezo 10, wamedraw michezo minne, huku Simba wakipoteza mchezo mmoja. Simba ndiyo timu ambayo imefunga mabao mengi, yani mabao 31, huku wao wakiwa wameruhusu mabao machache kuliko timu zote za ligi kuu ya NBC, yani magoli 7. Simba Sports Club ana alama 34 zinazomfanya kukamata nafasi ya tatu katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini Simba wanakwenda kuchuana na Geita Gold, Geita yenye uchu, Geita ambayo inakamata nafasi ya sita katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Geita amecheza mechi 15 sawa sawa na Simba, lakini yeye ameshinda mechi 5, amedraw mechi 7, amepoteza michezo mitatu. Geita Gold amefunga mabao 17 naye kuruhusu mabao 16, kwa maana kwamba goal difference ni bao moja. Geita Gold ana alama 22 zinazomfanya kukamata nafasi ya sita katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine kuelekea katika mchezo huu kati ya Simba na Geita Gold, basi Simba ana alama 34 huku Geita akiwa na alama 22. Kwa hiyo tofauti za pointi ni pointi 12 kati ya Geita pamoja na Simba Sports Club. Simba nafasi ya tatu, Geita nafasi ya sita. Lakini katika mchezo ya mwisho ambao wamekutana, mchezo wa kwanza wa raundi ya kwanza wa ligi kuu ya NBC ulifanyika pale katika dimba la Mkapa. Simba Sports Club alifanikiwa kuifunga Geita bao 3-0, na kumbuka bao la Augustine Okrah, Moses Phiri pamoja na penati aliyopiga Clatous Chama. Kwa hiyo ikatosha kuiangamiza Geita kwa bao 3-0. Na kwa upande mwingine head to head timu hizi zimekutana mara tatu katika misimu miwili, ambapo msimu wa kwanza Geita ilipopanda daraja na msimu huu wamekutana mara moja. Kwa hiyo Geita na Simba zimekutana mara tatu, na katika mara tatu hizo Geita haijawahi kupata ushindi mbele ya Simba, yani wameambulia sare moja, huku Simba akifanikiwa kuibuka na ushindi mara mbili. Kwa hiyo kwa upande mwingine mchezo huu ni muhimu kwa Simba kuweza kupata ushindi, kuweza kujihakikishia nafasi na kupanda juu zaidi. E bwana, kama unaamini klabu ya soka ya Simba Sports Club inakwenda kupata ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Geita Gold, hebu gonga like katika video hii, alafu nenda eneo la comment ka comment. Kwa upande wako unaitakia klabu ya soka ya Simba ushindi wa bao ngapi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Geita Gold, kwa sababu Simba wanakwenda kucheza kanda ya Ziwa mbele ya Geita Gold. Sasa kuelekea katika mchezo huu, kupitia kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Juma Mgunda ameweza kukitangaza kikosi cha kwanza cha Simba ambacho kitakwenda kuanza mbele ya Geita Gold. Kama kawaida mfumo ni 4-2-3-1. Golini atakwenda kusimama Aishi Salum Manula, miongoni mwa magolikipa ambao wanafanya poa sana katika ligi kuu Afrika na Simba Sports Club. Lakini kwa upande wa fullback namba 2 ni Shomari Salum Kapombe, fullback namba 3 ni mchezaji Mohamed Hussein Tshabalala, huku namba 4 ni Joash Achieng Onyango, namba 5 ni Henock Inonga Baka Varane. Huo ndio ukuta ambao utakuwa na kazi kubwa ya kumlinda golie Manula. Lakini viungo wawili wa juu, yani double pivot, nambari 6 ni Sadio Kanouté aka Putini, namba 8 ni Mzamiru Yassin aka Selemba. Lakini viungo watatu wa juu, nambari 7 atakwenda kuanza mchezaji Augustine Okrah, nambari 10 ni Mwamba Lusaka Clatous Chama, huku nambari 11 ni Papi Ousmane Sakho. Lakini kwa upande wa striker mshambuliaji ni Moses Phiri Jenerali. Hiko ndicho kikosi cha kwanza cha kikosi cha wekundu wa Msimbazi mbele ya kikosi cha Geita Gold. Asante, bye bye.